Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Hello Tanzania, mambo vipi? Inakuwaje? Hope uko poa kabisa. Ripoti zinaendelea kutoka mtaani na haijalishi iwe ni mchana ama ni usiku, tunahakikisha tunakuletea taarifa na yale yote ambayo yanaendelea mtaani. Mimi naitwa Ali Kashmiri wako kwenye upendo, lakini sema asante kwa ambao usha subscribe YouTube channel yetu. Na leo kwenye ripoti za mtaa na ripota wa kitaa nipo nyumbani. Nikisema niko nyumbani, karibia kabisa na headquarter the Thinkers TV. Mita kama 5 hivi kufika mpaka kwenye ofisi ya mzee mmoja ama faza mmoja anaitwa J Chips, miongoni mwa sehemu ambayo inapatikana Mkwakwani Stadium. Kiukweli na umaarufu wake kwa sababu hata wasanii tunaona wanakuja kula chakula eneo hili. Sasa kwenye uhalisia mpaka watu wana appreciate kwa kitu ambacho wanakifanya, ina maana kuna hustling nyingi ambazo umezipitia mpaka kufika hapo ulipo, kwa maana kwenye kujitengeneza. Tutakwenda kumsikia mzee wetu nini haswa siri ya mafanikio yake kwenye uuzaji wa chakula hiki. Tunazungumzia hata vile vyakula vya pwani ama seafood, kwa maana pweza, samaki, vitu vyote vya pwani anaviuza hapa. Lakini siri kubwa ni kwamba kuheshimu biashara. Sasa leo ripoti hizi zikufikia wewe mfanyabiashara na unapenda kula chakula kizuri. Karibu sana. Nyuma kamera ni Peters 255.
Jamani, hapa karibuni, hapa ndo Mkwakwani. Enzi ya zamani Mkwakwani ilikuwa inaitwa Mkwakwani, kulikuwa kuna mti ndani ulikuwa ukiitwa Mkwakwani, lakini sasa hivi Mkwakwani ni chakula cha asili hapa tulipo hapa Mkwakwani, kama mnavyokiona hapo, kuna seafood, kuna pweza kama hivi mnakuwa mnaona, kuna prawns, kuna kila aina ya vyakula. Na kama utakuwa bado hujafika Mkwakwani kutumia chakula hichi, bado hujafika Mkwakwani kula. Tunaomba karibuni kama ulivyo, na mkitaka historia ya Mkwakwani hapa kama sisi tulivyo hapa, ni takribani tuko na miaka 20 tuko hapa. Nilianza na mtaji mdogo, maana nikikwambia majiko nilikuwa nakodisha, friji nilikuwa nakodisha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo nilipata mtaji wangu, nikaanza mtaji wangu wa 100,000 mpaka mtaji nilifikia mpaka takribani, siwezi kukuambia ndani yake, kama nilivyokwisha kueleza ndani yake, nimepata kila aina asset ninazozitaka mimi mwenyewe. Kazi hii mimi mwenyewe imenitoa, imenipeleka kila mahali. Nimeenda Dubai, nimeenda Katari, nimeenda Omani kwa shughuli hizo kuzifanya za kwangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo sina changamoto yoyote nilikuwa naikuta. Nimepambana na changamoto ikiwa ni mwanzo wa kuanza kazi hii, lakini sasa hivi nashukuru sina changamoto yoyote tu. Naomba napata wateja tofauti tofauti wanakuja hapa Mkwakwani, wageni, wenyeji, wote tunapokea Mkwakwani. Msanii wa mwisho nilikuwa nimempata hapa alikuwa ni Mzee Yusufu wakati akiwa ni msanii. Hapa ndio kwenye pweza hapo ambapo kwa pweza tunampika hapa. Tukimaliza kumpika pweza hapa kwenye jiko hili hapo tunampika, na hapa tunamka. Ukitaka kuchemsha unampata hapa, ukitaka kukaanga unampata hapa. Baada ya pweza kumalizika hapo unampata hapa kwenye meza tayari kashachemshwa.
Mimi ni mtengenezaji wa pweza, ndio naotengeneza wa pweza kupata supu na kukaanga. Maana natumia design mbili, kuna wengine wamezoea kutumia wa supu na kuna wengine wanatumia kukaanga. Lakini kutokana na hapo kutokana na kutengeneza wa pweza, lakini utengenezaji wa pweza, cha kwanza mimi natumia pweza kumtengeneza tofauti labda na watu wengine. Watu wengine kwa sababu wanapokuwa wanatengeneza muda kujali sana maslahi makubwa, kuangalia yule halisi, kuitoa halisi ya pweza. Lakini mimi hapa tunaangalia ile kuiweka halisi ya pweza kama jinsi alivyo. Sisi tunachemsha pweza, tunatumia kumchemsha yeye mwenyewe kwa sababu pweza anajipua mwenyewe, yani ukimchemsha anatoa maji yake yeye mwenyewe, ndio supu yake unapata yenyewe quality.
Endelea sehemu nyingine ambao hawa hapa ni kamba. Kamba ambako tunaita kwa jina la kitaalamu wanakuwa wanaita prawns, na kila mmoja na ukuta. Lakini ndugu zetu kutoka West wao wanawaita kama uduvi, lakini huu sio uduvi, hawa ni kamba wenyewe. Lakini kuna kamba aina tatu. Kuna kamba kama unavyokuta kwa ni wadogo, kuna kamba walikuwa ni wakubwa, na kuna kamba nani, kuna kamba anaitwa jumbo, kuna kamba anaitwa medium size, kuna kamba anaitwa lobster ama kwa ni kamba kochi. Hawa kamba kuna kile aina tofauti. Okay, tunakuja kwenye samaki hapa. Sawa eh? Lakini kabla kukupeleka kwenye samaki na kupeleka juu huku, hivi hapa ni biting. Hapa kuna kababu ambazo zimetengenezwa na nyama na mayai.
Hizi hapa ni katlesi zimetengenezwa samaki na viazi. Hizi hapa vile vile ni egg chop imetengenezwa na mayai iko ndani yake. Kuna bajia, kuna mkate wa ufuta, kuna baga kama unavyoziona hizi hapa baga. Sawa? Baga ndio hizi hapa. Kuna kuku wa kienyeji. Sawa? Kuna kuku wa kienyeji. Kuna baga ndizo hapo unaziangalia. Kuna bajia hizi hapa ndani yake. Sawa? Kuna samaki, kila aina ya samaki unamtaka Tanga hii utampata, waliokuwa wanatoka kwenye maji ya bahari. Kuna chafi, kuna samsuri, kuna kingfish hapa, kila aina samaki uliokuwa unamtaka utampata. Kuna chapati hizi hapa, kuna ndizi waliokuwa wanapenda ndizi, ambao kama nilivyokuambia chakula aina yoyote kilichokuwa ni seafood, ambao ni chakula vya kisasa hivi, njoo zako Mkwakwani utavipata kama kawaida.
Utaalamu wa kutengeneza vyote na kuuza.
Utaalamu wa kutengeneza ni sisi wenyewe unavyotukuta tulikuwa tuko hapa ndio tunatengeneza asubuhi, jioni tunakuwa tunauza. Hapa kuna wenzetu Wahindi wanakuwa wanaita sekela. Sekela unaijua? Ambao wanaita spicy chicken. Sawa, ama kuku wa viungo. Sawa? Kuku wa viungo ndio kama hao ulikuwa unakuta ambao ni hawa kuku wa kienyeji, lakini tunakuwa tunachoma kupitia mkaa. Mishikaki ndio hii hapa, mishikaki ndio hii hapa, kuku ndio hapa, samaki yule mkuta yule samsuri ndio samaki ndio huyo hapa. Mishikaki ndio hii hapa. Moto ndio kwa nimekupeleka. Hapa ndio sehemu ya parcel, sehemu ya kufunga funga hapa. Dada, una lolote ukatuambia?
Hapana, sina chochote.
Hapana. Je, huduma zetu umezipendelea?
Sana.
Umezipendelea sana.
Sana.
Unatoka wapi mpaka ukafika hapa?
Pongwe.
Unatoka Pongwe. Ina maana uhakika unatoka Pongwe. Karibu sana. Sehemu zetu za chips kama unavyoziona unazielewa. Hii ndio sehemu zetu za kupaki. Sasa ukija hapa kama nilivyokupeleka jana, hii hapa ni nyama kusaga, hizi hapa ni vitunguu, huu hapa ni unga, na hapa ndo unatengeneza pizza zile ambazo tunaita Zanzibar pizza. Tuna mpango wa kuajiri watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike huduma zao ni nzuri na wanakuwa ni wasafi. Tupe baada ya mwezi mmoja, twakuombeni muje mtuangalie, itakuwa ni sawa. Na tunawakaribisha vile vile Thinkers TV, tukuombeni mfike mtuangalie vile vile sisi. Na tunashukuru kwa huduma zenu mlivyokuwa mnatupromote, mlivyokuwa mnatusaidia ili kututangaza. Tunawashukuru sana.
Sasa Bwana Jay, cha mwisho cha kumalizia malizia, hebu tupatie labda utoe hata ushauri kwa wafanyabiashara wengine ambao wanafanya biashara kama hii, wanatamani kujua vitu gani wakivifanya, inawezekana ikawa ni siri kwako, lakini wavizingatie zaidi kwenye kukuza biashara yao. Yapo mengi ambayo umeyapitia.
Nashukuru Mungu, yani tumepata mambo mengi na tunahitaji kwa kweli, yani tunashukuru hata viongozi wetu, tunashukuru hawa viongozi wetu wa siasa ni wengi wanatuunga mkono, wanakuwa wanakuja, hususan Odo Mwalimu. Tuko Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Mwalimu tuko naye mara kwa mara, ni kama unavyomuona anatupitia, anatujua kero zetu.
Umi
Tunashukuru pamoja kuwa hatuna vile vigwazo, kuna kama ni vitu vya high class, lakini tunashukuru viongozi wetu tutakuwa tuko nao moja kwa moja, bega kwa bega, wanatusaidia.
pamoja. Okay.
Yeah.
Sawa. Hapo leo nataka uzungumze na Watanzania ambao wanaangalia Thinkers TV kuhusiana na utengenezaji wa chips wa hapa, mazingira ya hapa, kwa watu ambao wako mikoani wakija hapa, location, kila kitu wafike hapa, na uambie pia biashara hii inaenda mpaka saa ngapi. Inawezekana wajua mwisho saa 2 usiku mshafunga.
Natumai tunashukuru. Kwanza naweza nikakwambia kama kidogo nikitia utani, alipo popote Professor J hapa mahali pamemlea.
Professor J, huyu Professor J.
Professor J, huyu Professor J hapa mahali pamemlea wakati tangu anafanya kazi kwenye Mobitel. Hapa ndo anakuja kifanya mazoezi yake ya kuimba. Yafahamu. Wa pili bwana nani anaitwa huyo? Nani huyu bwana huyu? Sijui namuita nani. Lakini tuache kwanza hapo. Naweza nikawaambia tu walipo popote hapa sisi tunaanza kazi zetu saa 10 mchana jioni mpaka saa 10 usiku ndio tunamaliza shughuli zetu. Na chakula chetu hapa tulichokuwa tunaendelea ni mambo sana, ni mambo ya baharini kama unavyoyaona.
Sawa.
Ndio sana ndio ni chakula kimoja tu cha kivutio.
Angambia.
Asafi tu siwe.
Mwedi.
Asafi. Ehe.
Tiongee kidogo aha.
Ehe.
Wamteye Bwana J.
Asi yeye ni mtu msafi kabisa.
Mara nyingi hapo ukija kwa J unapendelea kuja kuchukua chakula gani?
Hapa mimi bwana napendelea kula pizza.
Pizza.
Yes.
Na kwa nini unapenda kula pizza sio chips?
Ni chakula ambacho kinasika katika mwili, kinajenga mwili, kinaimarisha mshipa. Na hii pizza inayopika hapa ni ya kimataifa. Katika mji wa Tanga huwezi kupata pizza zaidi ya hapa, pizza ambayo ina kiwango. Yes.
Na una muda gani toka uanze kununua chakula hapa kwa Bwana J?
Hapa mimi nina muda mrefu, karibu miaka 15.
Miaka 15 unanunua Nunua chakula hapa.
Yes. Yes, yes.
Cha utofauti ambacho unapenda sana kwenye vyakula vya Bwana Jay ni vipi?
Pweza, kuna ngisi, kuna prawns.
Hebu leo mchani kitu chochote ambacho unahisi labda ni dukuduku lako siku zote unataka kumwambia lakini unashindwa kumwambia.
Mimi zaidi ninachotaka kumwambia Jay, huduma yake ni mzuri, isipokuwa ni kidogo apunguze mapepe, kwa sababu Jay ana mapepe.
Huyu jamani mapepe sana.
Yes.
Bwana Kashmiri, mambo mazuri kabisa ndani ya Thinkers.
Mambo yanaenda kabisa.
Naona mnasogeza vizuri.
Kabisa, tunasonga mbele.
Tupo hapa karibu tunagonga pizza hapa.
Oh, ni muda mkubwa sana wa pizza.
Mimi niko Tanga tokea mwaka 2008. Na mara nyingi ninapokuwa peke yangu sina sehemu nyingine ya kwenda, ninakuja kula hapa. Nakula mishikaki, nakula pizza. Pizza hizi ni tofauti na zile tulizozoea kuwa huko sehemu nyingine. Hii pizza ni ya kipekee kabisa yani.
Zanzibar pizza inaitwa.
Hiyo inaitwa Zanzibar pizza yani. Ina kitu moja matata sana yani.
Lakini kila mtu ana upendeleo wa sehemu yake na sababu ya kupenda hiyo sehemu kwenye kupata chakula. Wewe kwa nini unapendelea kuja kula eneo hili?
Mimi napendelea kuja kula eneo hili kwa sababu vyakula vyake ni vizuri sana.
Okay.
Tokea siku ya kwanza nimekuja hapa sijajuta na sijatamani kwenda kula sehemu nyingine kutokana napata kitu kilichokuwa bora. Ndio.
Sawa bwana, hao ni wadau kutoka hapa maeneo ya Mkwakwani na wote wanasubiri msosi. Shikamoo.
Marhaba gani?
Wema kabisa.
Salama tu.
Unaitwa mzee nani?
Model.
Mzee?
Model.
Model. Unafanya shughuli gani mzee wangu?
Mimi nafanya shughuli za uchuuzi.
Naomba nionje chips hapa.
Onja tu, onja tu.
Mchuzi umeanza muda gani?
Kiasi cha miaka 3 hivi.
Na wewe ndio unamletea samaki Bwana Jay.
Wewe ndio.
Muda gani ambao toka umeanza kumletea mpaka sasa hivi?
Ni kama mwaka mmoja hivi.
Changamoto ambayo unapata kufanya biashara na Bwana Jay hapa ofisini kwake ni ipi?
Bwana Jay, changamoto ni kwamba mpaka auze na apate faida na mimi ndio nipate.
Wewe asipouza wewe hela yako hakupi.
Ananipa, si tumeshapatana kwamba samaki ni shilingi ngapi?
Na ni muda mrefu kweli kweli upo kwenye hii biashara ya uuzaji wa samaki. Na kiukweli wanahakikisha wanafika hapa kumsupport. Lakini kilichonisukuma mimi kuweza kufika hapa ni kuona jinsi gani wasanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava, wanasiasa, wakuu wa mikoa wa Tanga hapa, hata mkuu wa mkoa ni miongoni mwa sehemu ambao kidogo anapitia kuja kupata chakula. Tukasema hapana, lazima tujue siri ya huu msosi ni upi. Lakini kumbe ni utoaji wa huduma nzuri na kupika chakula kizuri cha tofauti kwa Watanzania. Ripoti hizi zitafika sehemu yoyote. Mtanzania yoyote mwenye kitu cha tofauti tutamfuata kuweza kufahamu analo hilo jambo analifikisha na anasaidia vipi Watanzania wengine kwenye kuwasaidia. Tunapozungumza kiwanda ni hiki pia kwa sababu wameajiri watu wengine. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma kamera ni Peter 255. Niweke mahala pema moyoni.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.